Wa kumtafuta rais mpya wa shirikisho la mpira wa miguu visiwani Zanzibar umekamilika leo tarehe 8 ya mwezi wa 7 2023 katika ukumbi wa S5 Hall uliopo Kiembe Samaki School. Baada ya kukamilika kwa uchaguzi na kutangazwa rasmi Suleiman Mahamudu Jabir kwamba ndiye rais wa shirikisho la mpira wa miguu visiwani Zanzibar kwa miaka 4 ijayo, Loko Digital Media ilipata nafasi ya kuzungumza na rais huyo mteule na alikuwa na haya ya kusema.
Natoa shukrani za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu, na kila jambo hupanga yeye, pamoja na juhudi zetu, pamoja na maarifa yetu, lakini Mungu pale anaposema bado, basi inakuwa bado, na akisema sasa tayari inakuwa tayari. Kwa hivyo shukrani za dhati kabisa kwake Mwenyezi Mungu, lakini shukrani kwa wajumbe ambao wamepiga kura na wameteua, lakini pia na wale wote ambao wamekuwa wakiniunga mkono katika hili. Kubwa katika swali lako ni kuwa yale ambayo kikubwa, kama nilivyosema, niko na mpango mkakati ambao mpango mkakati huo ni kwa ajili mpango mkakati ambao ni kwa ajili ya kuona kuwa vipi tunaendeleza football letu, lakini si kwa ajili ya Zanzibar tu, lakini kwa ajili ya nchi nzima. Tutakapopata nafasi nitaomba kuwa sasa hata huu mpango mkakati nao niuweke katika mitandao ya kijamii, ambapo pale baada ya kumalizana na kamati yangu ya utendaji pamoja na wajumbe wa mkutano mkuu, lakini pamoja na zile sekta nyingine zote muhimu kama vile wizara pamoja na nasema baraza la michezo, tukae pamoja tuone, lakini baadaye iende pia kwa wadau waone kuwa wapi tunaweza tukarekebisha, wapi tunaweza tukatengeneza, sote kwa umoja wetu.
Unadhani washabiki watarajie kwenye kapu la michezo sasa hatukuona tena?
Kwanza nataka niseme kuwa ZBC ni nyumbani. Na ZBC ni moja kati ya vituo vyangu vya kazi, japokuwa sijaajiriwa, lakini ni sehemu moja ambayo napenda sana kuwa nayo. Kwa hivyo pamoja na ratiba ambayo itakuwepo, nataka nihakikishe kuwa kapu la michezo bado nitakuwepo. Asante sana. Kwanza kabisa nataka niahidi kuwa tutaimarisha kitengo cha mawasiliano na masoko, lakini na kitengo hichi sasa, mbali ya kuwa mawasiliano na masoko tu, lakini huku kwenye mawasiliano nako pia tutaona kuwa tufike pahali waandishi wa habari iwe ni sehemu au ni mdau mkubwa, vyombo vya habari iwe ni mdau mkubwa wa sekta yetu hii. Lakini pia mbali ya hapo, pia kuanzisha vitu kama vile online television, mtandao wa Facebook, lakini pia na kuona kuwa tuna mambo ya Instagram na hata website ambayo pamoja na kuwa sasa hivi watu wengi wanaanza kusahau habari za website, lakini ni muhimu kuwa na website ambayo itakuwa kila baada ya muda inakuwa updated, lakini pia na kuona kuwa jinsi gani kila kinachotokea uwanjani, kwa sababu moja kati ya jambo kubwa ambalo nataka niseme kuwa tunapongeza sana zoezi la kusema tuna siku au tuna zawadi zile kwa ajili ya wachezaji na watu waliofanya vizuri katika msimu. Lakini kitu kikubwa kabisa ambacho nakiomba ni kuwa inasikitisha kunaambiwa kuna goli zuri, lakini goli zuri lile lilikuwa halionekani. Kwa hivyo sasa kitengo hichi tukiimarishe, lakini pia tutakuwa tunafanya kitu tunaita outsource. Kwa hiyo pengine kuna pahali sisi kama kitengo chetu hatutoweza kwenda, lakini basi tutakuwa tuna mtu tunasema huyu pengine ni wakala wetu katika shughuli hiyo ambaye atakuwa anatuletea habari hizo.
Mpira wa Zanzibar kupitia Suleiman tunauonea wapi?
Mpira wa Zanzibar kwa kupitia Suleiman Mahmoud Jabir akiwa na kamati yake ya utendaji, watendaji watakao kuwepo ofisini, lakini pia na mashirikiano makubwa sana baina ya wizara, baraza la michezo, mrajisi wa vyama vya michezo, wadau mbalimbali katika sekta binafsi, hali kadhalika mashirikiano na wenzetu wa TFF na wengineo. Hapo utaona kuwa basi mpira huu utakuwa katika level nyingine kabisa. Tunasema.